Mambo mazuri.
Eh?
Mambo mazuri.
Mpaka jezi imetoka mwilini.
Nzito.
Eh?
Nzito.
Jamaa wana moto.
Hatari.
Eh?
Wakutisha.
Umekubali mziki wao?
Nimekubali. Nimekubali.
Eh, jamaa wanacheza.
Wanarudi.
Timu imo.
Wanarudi.
Unaanza kuogopa tena.
Tayari hadi tete.
Eh? Mbona maneno hauna?
Pale juu tayari nishaona kama pasa kwa wenyewe kama wanarudi.
Eh, kwa moto.
Pale juu naona kama wenyewe wanarudi.
Bwana dada vipi?
Freshi.
Sawa?
Niko poa.
Naona mnawaka tu msimu.
Aya, ndio hivyo.
Eh?
Ya.
Yanga yenyewe.
Ndio yenyewe
Watu wanahisi leo mnatoa sare leo.
Ya, au walihisi hivyo. Eh. Lakini ndio hivyo. Mungu ako upande wao. Yes, kama hivyo tumetoboa pointi 3, bado pointi 1 tu.
Mmeshinda.
Ya.
Mmetoa nishati.
Ya.
Jamani kuja kucheka au?
Dodoma sio.
Alikuja kushangilia, alitamani tufungwe.
Alitamani mfungwe.
Ya.
Nilikuwa na support.
Akukutisha kabla ya mechi kama mnaenda kufunga?
Alinitisha.
Nilikuwa na support.
Hakujua kwamba Yanga hii haitishiki.
Ya.
Nilikuwa na support. Nilikuwa na support.
Mchezaji gani amekukosa sana?
Prince Dube.
Mwana wa mfalme.
Ya.
Mmoja naye sawa sawa.
Eh, ya.
Bwana ile Yanga anaweka kila mtu.
Mimi naona kama sasa hivi kocha huyu kama anataka kuifanya kama kipindi cha Nabi ile. Rotation yake. Na hisi ndio maana umeona kila akimaliza game wanakuwa wanafanya sana mazoezi kuifanya kila mtu awe na fitness ya kutosha. Sasa mimi naona huko wanakoelekea, ndio maana nakwambia ndugu yangu kazi ipo.
Kuna kitu nakiona kibaya.
Vibaya, nakumbuka, yani nakwambia nakumbuka kipindi cha Nabi anayetoka nani anaingia nani.
Yaani kwenye unaniambia Yanga pale kuna kitu kibaya unakiona.
Kaka, si unamuona yule kibwana? Unamuona yule kibwana? Kibwana wa Nabi yule Anarudi.
Ndio anarudi. Anachukua mali huko anaikuja.
Anakaa huko. Miguu yote yote anapiga pasi. Wanaaminiwa sasa hivi.
Watu wanabaki mdomo wazi.
Nakwambia sasa tunaogopa.
Faridi Musa yule aliyepotea
yule huyu anarudi. Umeona Faridi? Ndio anaingia ndani kama midfield. Inga kama midfield. Mimi naona kazi bado tunayo.
Vipi pale juu pameanza kuwa pamoto?
Juu sio pazuri.
Eh?
Juu sio pazuri kwetu sisi. Juu pasha kwa hatari. Sababu jana simuona hiyo. Yaani jana ile pale yenyewe kaka. Sisi bado hatujapata first 11. Kocha wetu bado anajivuta. Sasa hatujajua bado tatizo ni nini kiukweli. Ila tunapambana.
Bado mnajitafuta.
Tunapambana. Tunatamani na sisi tuwe kama wenzetu hivi. Tujivunie na jezi tukipita ile uvimbe wa kike ni.
Kumbe bado hamvimbi na timu yenu.
Ah, bado
Lakini si mko juu.
Tupo juu lakini tupo juu yani ile. Tumeona sasa hivi. Pointi moja yenyewe ya maji ya maji unaona. Hapo jamaa simuona wanavyokuja. Ujaji wao sio mzuri wa jamaa. Yaani ujaji wao sio mzuri. Spidi yao hii. Spidi yao sio nzuri.
Ah, wamekuja na spidi ya ajabu.
Vibaya mno, vibaya mno.
Ah, bwana bwana bwana.
Vibaya mno kaka.
Mbona umeanza kuingiwa na ubaridi mapema?
Mimi nakwambia kwa sababu mpira naujua, mimi siongee ushabiki. Mimi mpira naujua.
Kwamba jamaa wamebadilika.
Wamebadilika sana.
Ramovic anaibadilisha timu.
Sana. Mpaka ninaogopa.
Nini cha tofauti ambacho unakiona sasa hivi kwenye hii Yanga?
Kwa sababu mwanzo unajua ilikuwa timu unaona kwa fitness ilikuwa hakuna. Unajua kile zile Roma za kusema kwamba si wao wanapiga sindano si na nini, ilikuwa sio watu walikosa fitness. Kwa sababu wachezaji wetu sisi ujue, yani ukiwatoa ukiwapa ule uhuru sana hawezi kujisamini. Unajua mambo ya kempo si mambo kaka kempo. Kweli mambo ya wenzetu mambo hakuna. Lakini wachezaji wanashindwa kujisamini, kujua kazi yake. Starehe zipo kufanya pale unapopewa likizo kafanya mambo yake. Lakini unapokuwa kambini kwamba tayari ligi ishaanza, ukipanda katokee nyumbani, tokea nyumbani kweli. Sio ukipewa nafasi masi umeenda huku umeenda huku. Sio umeona akina Azizi hawa sasa hivi. Umeona sekeseke lile. Yanga alimlaumu sana, mashabiki wengi alimlaumu sana engineer kuondoka kwa Gamondi. Lakini Gamondi kweli alikuwa anawaharibia timu.